Binadamu, ongezeko la watu na mabadiliko ya tabianchi ni miongoni mwa sababu zinazoathiri makazi ya aina tofauti ya nyani ambao wana umuhimu mkubwa kwa mazingira yetu. Watafiti wanasema ili kufaulu katika kulinda wanyama hawa ni lazima jamii ihusishwe katika masuala ya uhifadhi wa wanyama hao. Susan Dunda anatuarifu zaidi.
Kaunti ya Samburu ina mandhari mazuri, milima ya Matthews Ranges, Ololokwe na mashamba ya kuhifadhi wanyama. Kupitia hamasisho, jamii ya wafugaji imeelewa umuhimu wa kulinda mazingira na kutangamana na wanyama pori ambao wakati mwingine huleta uharibifu na migogoro na binadamu. Milima ya Matthews Rangers inajulikana kuwa makao ya aina tofauti ya nyani ambao wako hatarini ya kuangamia hapa nchini. Lakini kupitia elimu ambayo wamepata, wanajamii wamejua umuhimu wa nyani hawa.
Saa hii tumeweza kujua umuhimu wa hawa wanyama. Kwa mfano, kuna watoto saa hii wako secondary ambaye wameweza kulipwa na hawa wanyama. Sana sana pia kueneza ama kuweza kupeleka matunda, kwa sababu kuna miti, baadhi ya miti ambayo tumeweza kupata pale jangwani kutokana na hawa wanyama. Maana wanakula huko msituni na wanapeleka mpaka huko mahali chemchemi ya maji na miti zinaweza kumea pale. So ni pia wamefanya hiyo mambo zaidi. Tumeweza kupata miti ambayo imetoka juu ya mlima.
Jamii ya Wasamburu wanaoishi karibu na msitu ilikubaliana kuondoka karibu na hifadhi ya wanyama hawa na kuweka mpangilio wa malisho ili kuzuia kuangamia kwa aina ya nyani wa De Brazza.
Hatujaanzisha hii project ya De Brazza kwa huko Ngarna Kalepo ama watu nisema Kalepo. Zamani tulikuwa tuna feed tu wanyama kila mahali. Lakini wakati tuliona wanyama watakuja kuangamia kwa hii laga, tulianza kutoa mamanyata, mambo na pori waingie mahali moja. Wakati ya green watu wana graze mahali ingine. Wakati ya jilali tunaambia tumechora plan ya grazing.
Wakazi wa eneo hili walifahamishwa kwamba zoezi la kulinda nyani ni jukumu la kila mwanajamii na kipato kutoka kwa watalii kinasaidia jamii.
Shukuru sana kwa sababu ya hiyo nugu, hiyo Maggie iko na kazi mzuri, imetusaidia. Ile kitu ya muhimu kabisa imesaidia hata watoto kutoka ya mbasari, mpaka watoto wamepata mbasari wanalipa.
Taasisi ya utafiti wa masuala ya nyani nchini Kenya Institute of Primate Research KIPRE inasema katika eneo hili la Matthews Rangers kuna aina mbili za nyani ambao wako katika hatari ya kuangamia.
Hapa eneo la Laikipia, Samburu, Baringo na Mount Kenya tuko na wanyama ambao ni wanne, ambao ni primate wanne ambao wako katika hatari ya kuangamia zaidi, ambao nimetaja ni Kalasinga ama De Brazza's monkey, kwa lugha ya Kimombo ni Cercopithecus neglectus. Tuko na black and white colobus, that is the Passport's black and white colobus monkey ama mbega mweupe wa milima ya Matthews, na tuna hiyo Mount Kenya portal na tuna Eastern Patas monkey.
Sababu moja ya nyani kuangamia ni mabadiliko ya hali ya hewa na kuharibiwa kwa makao ya wanyama hawa.
Mazingira ama maeneo ambayo ni muhimu kuhifadhi ya wanyama yanapotea kiholela holela. Idadi ya watu duniani kuongezeka. Hiyo inamaanisha pia pressure ya kule misituni mahali hao wanyama wanakaa pia imeongezeka. Umepata pia hiyo inachangiwa na mabadiliko pia ya tabia nchi.
Utumizi wa teknolojia utasaidia katika uhifadhi wa nyani na hasa wale wako katika tishio la kuangamia.
Primates are one of the most neglected species in general. So currently the emerging technologies, something like thermal imaging, a good example, will be fantastic to understand the Mount Kenya portal.
Shirika la kuhifadhi wanyama wa pori KWS linashikilia kwamba ni jukumu la kila mmoja kuhifadhi mazingira.
So kwa hivyo wananchi ni radhi tuendeleze mikakati yetu kuhakikisha kama kwamba wanyama wanaendelea kutunzwa.
Si hayo tu, utafiti unaonyesha kwamba nyani wanasaidia sana kusawazisha mfumo wa ekolojia kwa kusambaza mbegu za mimea tofauti ikiwemo ya miti. Ulimwenguni kuna aina 540 ya nyani ambapo taifa la Kenya lina aina 27. Aina 9 ya nyani wametajwa na shirika la ulimwengu la IUCN kuwa katika hatari kubwa ya kuangamia, na kati ya hizo 9, Kenya ina aina 4 ambazo ziko katika hatari kubwa ya kuangamia katika maeneo ya Samburu, Baringo, Laikipia na maeneo ya Mlima Kenya. Susan Dunda, Runinga ya Citizen.